Nchini Tanzania, kama ilivyo nchi nyingi duniani, upatikanaji wa elimu bora hasa kwa mtoto wa kike umekuwa ni changamoto, hasa kwa familia zinazoishi katika umaskini. Ndiyo maana mkakati wa kuboresha elimu kwa mtoto wa kike, yaani the Girls Retention and Transition Initiative GRTI, ulitekelezwa na shirika la HakiElimu ili kuunga mkono mipango mbalimbali ya kitaifa na kimataifa ya kuhakikisha wasichana wanapata fursa za kubaki shuleni na kuvuka kutoka darasa moja hadi jingine na kuhitimu elimu msingi. Mkakati huu uliwaleta pamoja wadau wa elimu ili kumsaidia mtoto wa kike kufikia malengo yake, kupata elimu bora na hasa kupunguza mdondoko mashuleni na kuwajengea wasichana uwezo kuzifikia ndoto zao. Kupitia mkakati huu, vilabu vya jinsia na ulinzi wa watoto, Champion Club, masanduku ya maoni ya Sauti Yangu, mafunzo ya sodo, vikundi vya kina mama vilianzishwa katika shule 67 za msingi na sekondari katika wilaya 12 za Mkuranga, Kilwa, Masasi, Tunduru, Sumbawanga, Manispaa ya Tabora, Geita, Ukerewe, Bariadi, Serengeti, Babati na Arusha.
Katika kufuatilia kwa muda mrefu tuligundua kwamba watoto wengi wa kike hawamalizi shule. Ufaulu wao katika mitihani ya mwisho unakuwa ni hafifu sana, na ndio maana tukaona kwamba tuje na mradi huu wa kujaribu kusaidia.
Moja ya sehemu ambayo GRTI imesaidia ni vikundi vya kina mama. Vikundi hivi vimepewa mafunzo ya usimamizi wa mali, biashara na uanzishwaji wa vikoba ili wamama hawa wawe msaada kwa elimu ya watoto wao. Tusikie kina mama hawa kutoka mikoa tofauti jinsi gani GRTI ilivyoleta mabadiliko katika maisha yao.
Tuliitwa baadhi ya wazazi wa watoto wa shule ya sekondari Namagondo kupewa elimu kwa ajili ya umuhimu wa watoto wetu wa kike kupata elimu, kwamba HakiElimu imetupa ufahamu wa kujua jinsi ya kuwalea watoto wetu wanapoenda shuleni, mahitaji wanayohitaji. Kwa mfano, walipokuwa wakiingia hedhi, watoto walikuwa wakiacha kuja shuleni, hawana mahitaji yale ya kujistiri.
Kuundwa kwa vikundi hivi kumefanikiwa sana, kwa sababu tunaona tegemezi, tunafahamu tegemezi ni wakina mama sana sana nyumbani, na tunafahamu wakina mama jeshi kubwa. Kwa hiyo tukaona tukiegemeza nguvu zetu pamoja na HakiElimu kutupa nguvu zetu kwa wakina mama, tutaweza kumkomboa mtoto wa kike, kwa sababu shida kubwa mtoto wa kike anakimbilia kwa mama.
Ujuzi huu tulifundishwa na HakiElimu kwa sababu ya kujikomboa maisha yetu na kutusaidia kuuza sabuni ili kusaidia watoto wa shule wasome. Tunacho kisanduku tulishatengeneza cha kutunza hela, ila wameshatufundisha, tumeenda kufungua akaunti na kutengeneza katiba.
Hii biashara yetu imetusaidia sana. Tumeweza kununulia watoto nguo, madaftari na viatu. Tumewapeleka watoto shule kwa kutengeneza na kuuza hizi sabuni.
Tunawajengea uwezo wa kuziona fursa za kiuchumi na kuzitumia ili kuzalisha mali ambayo mwisho wa siku wakishainua uchumi wao wataweza kuwasaidia watoto wao bila shida.
Tulipowezeshwa tulipewa mtaji wa shilingi 600,000. Kwenye 600,000 tukaanzisha sakosi yetu ambayo ina akiba ya 250,000. Na ndani ya hiyo sakosi tumeamua kununua nguruwe ambao tunawafuga ni nguruwe watano. Kila nguruwe ana thamani ya 350,000. Na pia tunafuga kuku ambao ni 25. Kila thamani ya kuku ni shilingi 10,000. Jumla ya mtaji wetu sasa hivi ni 2,350,000.
Ihaha tulilumba kwa sababu Ipato shise shilendelela hapa, shilendela kikundi shise tulilomba
Tunashukuru sana kwa kuwa kipato chetu kimeongezeka na kikundi chetu kinastawi na kimekuwa mfano bora kwa watu wengine.
shilizidi kusonga
Majirani pia wanafurahia kwa sababu kikundi chetu kinawanufaisha na kuendelea kuwa mfano katika kijiji chetu cha Kakuyombo.
mbele, tuonyeshe mfano hangi hangi kama ulu giki banhu bayigwa giki shikole shakabuyombo.
Kwa kweli Haki Elimu imetukomboa.
Ukombozi kweli tukakombolewa kutokana nindoki ni HakiElimu.
Champions kwa ujumla tupo watu 20, ambapo watoto wa kike huwa ni 15 na watoto wa kiume huwa tupo watu 5, ambapo sasa unakuta watu mara nyingi watoto wa kike ndio wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo tunakuta idadi yao inaongezeka, ambapo sisi pia ndo tunaotakiwa tuwasaidie. Watoto wa kiume pia wapo ambao wana changamoto lakini si kama za watoto wa kike.
Kwetu sisi wasichana hapo zamani kabla hii club baba alikuwa hajaanzisha hapa shuleni, ufaulu ulikuwa ni duni sana, lakini baada ya hii Champion, hii fursa kutokea hapa shuleni kwetu, wasichana tulikuwa tunaelimishwa kuhusu mambo mengi ambayo yameweza kutusaidia sisi na kuepukana na vishawishi ambavyo vilikuwa vinatokea kwa mtaani na mambo kadhaa ambayo yalikuwa yanatusababisha tunakuwa na poor performance. Hapo awali hapa shuleni kwetu hata kupata division 1 kwa mtoto wa kike ilikuwa ni ngumu, lakini kwa mwaka uliopita wasichana ambao walikuwa katika hii club ya Champion wameweza kuinua na kuonyesha kweli ni vitu vikubwa ambavyo Champions ameweza kutufanyia. Kuna division 1 za kutosha, division 2 za kutosha. Hadi mimi kwa upande wangu nashukuru sana kwa hilo. Also nikisemea kwa upande wa confidence kwa wasichana, na yenyewe imeweza kusaidia wasichana. Ulikuta kwamba hata mwalimu akiwa anafundisha darasani, mwanafunzi wa kike unakuta yani kujibu hata maswali anaogopa, kwamba yeye anaogopa labda akiongea anaweza akachekwa. Lakini sasa hivi unakuta msichana yeye anakuwa na ule uhuru wa kusema kwamba na mimi basi nayo chance ya kuongelea kitu ambacho ninacho moyoni mwangu, hata kama kuna tatizo linanikumba huko nyumbani, naweza nikampata matron au patron hapa shuleni akatatua tatizo langu.
Kuna Champions ambaye amemaliza shule mwaka uliopita na ana division 1, ni msichana. Basi hata mimi natamani kuwa kama yeye, kwa maana hata yeye alikuwa ni Champions kama mimi. Kwa hiyo na mimi na focus sana ili niweze kuipata hiyo division 1.
Mafunzo ya sodo niliyopata kwenye Champion Club yamenisaidia kujitambua, kujielewa. Ingawa bado sijabalehe, lakini nikija kubalehe nitapata jinsi ya kujisaidia nikiwa shuleni na nikiwa nyumbani.
Lakini pia kupitia sanduku la Sauti Yangu ambao tumeweka kila shule yetu ya mradi, tuliweza kubaini shida nyingi watoto ambazo wanazipitia, wanazoshinda kuwafikia wazazi wao au walezi wao. Lakini kupitia sanduku lile tumeweza kusoma maoni, tukakuja kubaini kwamba watoto wanafanyia vitendo vingi vya ukatili. Kwa kupitia zile sanduku za Sauti Yangu tumeweza kubaini na tumejifunza mengi kwamba watoto wana mengi wanayoyakuta na wanashindwa kwenda kuyapeleka kwa wazazi. Kwa hiyo sisi ndio tumekuwa kama msaada kwao. Kwa hiyo pia ni elimu ambayo tunajifunza kutoka kwao.
Kwandu James, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Kidinda, Bariadi, ni mmoja wa vinara ambao walifanikiwa kuendelea na masomo licha ya hali ngumu ya maisha nyumbani. Uwepo wa Champion Club katika shule yao ulikuwa ni wenye msaada kwake. Lakini licha ya changamoto lukuki za nyumbani, Kwandu ameweza kuendelea na masomo na anategemea atatimiza ndoto zake za kuwa mwalimu.
Naishi na mlezi. Mlezi huyo sio dadangu, yani sio ndugu yangu wa damu. Ni mtu tu alionichukua kutoka kwa walimu wangu wa shule ya msingi. Huku wilayani Bariadi nilikuwa nakaa na dadangu. Dadangu baada ya kuachika yeye na mume wake, tukaenda kuishi kwenye chumba chetu wenyewe. Kwenda kuishi kwenye chumba chetu wenyewe, dadangu akaamua kuondoka. Akaniambia mimi nakuacha hapo, ukimaliza mtihani utaenda nyumbani.
Kupitia tembea tembea na kuongea na watu ndo nikagundua kwamba kuna mtoto ambaye anakaa peke yake, yuko kwenye mazingira magumu, yani maana upangajini sio sehemu salama.
Anaweza akatokea hata mtu usiku akamgongea mlango, asijue ni mtu mwema au mbaya, akamgongea mlango, akifungua mlango anaweza kufanyia kitendo chochote cha ukatili.
Mwalimu wangu wa klabu, Mwalimu Janet Kato, alikuwa ananijua tangia nilikuwa darasa la 4 na alikuwa anajua changamoto zangu. Sasa imefika nilipotaka kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2022. Sikuweza kwenda shule kwa wiki zile, siku ya kwanza ya pili. Mwalimu akafuatilia kwa nini nilikuwa ndo haji shule. Wakagundua kwamba bado sina vifaa vya shule na wazazi wangu walikuwa hawana uwezo wa kunishonea vitu vyangu vya shule. Dada yangu akaweza kupeleka jina langu kwa mwalimu kwa sababu mwalimu alikuwa ananijua, nikamuelezea changamoto zangu. Baada ya hapo nikapewa vifaa vyangu vyote vya shule. Wiki ya tatu nikajiunga na masomo ya kidato cha kwanza.
Tunatoa nafasi ya kutambua watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu. Tumefanya hivyo kwa takriban miaka 2 sasa. Tunatambua hawa watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu, na sisi kwa kutumia bajeti kidogo tulionayo ndo tunawasaidia, wanapata vianzio vya kwenda kuanza form 1, ambapo ndo kuna uniform, kuna madaftari, kuna elimu, vitu vya muhimu ambavyo wanatakiwa kwenda kuanzia. Maana vinginevyo bila kuwasaidia kwa hao watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu wasingeweza kuendelea na elimu ya sekondari.
Kusingekuwa na support ya GRTI, maisha yangu nisingekuwa mwanafunzi, kwa sababu nilivyoona tu hakuna kwamba sina vifaa vya shule nitafanyaje, kulikuwa hamna njia nyingine ya kufanya nyumbani kwetu. Nilikuwa nimejiandaa tu kuacha shule. Sasa GRTI imenisaidia, nitahakikisha nasoma kwa bidii na nitawasaidia wengine kutokana na elimu niliyoipata GRTI. Mtoto wa kike ana haki katika jamii, ana haki ya kusoma, ana haki ya kufanya chochote kile ambacho ana uwezo nacho. Kwa sasa hivi nasoma kidato cha pili. Tangu mradi wa GRTI nilivyoufahamu nilikuwa ni mwaka 2018, nilikuwa darasa la 4. Vitu vitatu muhimu ambavyo nimevishika katika mradi huu: mtoto wa kike kujiamini, kujua vitu muhimu vya mtoto wa kike na vya msingi katika jamii, kutunza mazingira na pia kujifunza kushona pedi. Na hiyo kushona pedi imetuelimisha sisi wasichana, imekuwa kama ajira kwetu.
Lakini baada ya huu mradi wa GRTI na wanafunzi kupatiwa elimu, kumewajengea ile hali ya kujiamini wanafunzi, anapata uhuru wa kuzungumza na mwalimu kama rafiki yake na kumwelezea changamoto ambazo yuko nazo. Basi mimi nikiwa kama mwalimu mlezi nazitatua changamoto hizo. Kama kuna sehemu ya kushauri tunashauri, na kama kuna sehemu yoyote labda inahitaji msaada kifedha, Champion kama Champion wana mfuko wao na wana katibu wao, wanaweza wakatumia wakatoa kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kutoa msaada kwa mwanafunzi mwenzao.
Sisi kama Champion tunawasaidia wanafunzi wenye maisha magumu, tunaweza tukawapeleka shule, tunawanunulia mahitaji ambayo hawana na tunaweza kuwawezesha ili waweze kufikisha ndoto zao. Vitu vile tunavyotengeneza tunauza kwa wanafunzi wenzetu au kwa watu mbalimbali. Unakuta zipo kwa ziada, kama mtu ana shida anamueleza mwalimu, Champion Coach tunaweza tukamsaidia. Mwaka huu tumewasaidia wanafunzi 8 wasichana. Walikuwa baba na mama hawana uwezo, wamewanunulia vitu baadhi ambao havitoshi kwenda shule. Kwa hiyo sisi kama Champion tunaweza tukawaongezea vile vilivyopungua.
Ehe, nani anayekumbuka ile namba ya huduma kwa mtoto kama mtoto amepata ukatili? Mtoto kafanyiwa ukatili.
Ninachojivunia mimi kama afisa ustawi wa jamii, elimu kwa mtoto wa kike ni jambo moja ambalo ni la msingi sana. Mimi mwenyewe pia ni mtoto wa kike, kwamba ingetokea mimi nikaozeshwa katika umri huo mdogo, kwanza kabisa inawezekana ningekuwa katika maisha duni ama maisha ya chini sana, na inawezekana labda ningekuwa na maisha yenye changamoto nyingi. Kama shughuli zetu zilivyo, tunapaswa kwenda maeneo mbalimbali kutoa elimu, lakini wakati mwingine tunashindwa kuyafikia kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Lakini kwa mradi wa GRTI ulivyofika katika maeneo yetu, umetusaidia mno kufika maeneo mbalimbali kutoa elimu, ambapo tumekutana na watoto, tumekutana na wazazi, Tumekutana na jamii. Kwa hiyo jamii ilikuwa kama vile ni jamii ambayo ilikuwa imefunikwa kitambaa cheusi, kwamba ilikuwa haielewi chochote kwanza kinachohusiana na ukatili, ukatili wa kijinsia, ukatili kwa watoto, kwamba mtoto kumuozesha kwa wao wenyewe walikuwa wanaona ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo mradi wa GRTI umetusaidia sana, na niseme wazi kwamba inawezekana usingekuwa mradi wa GRTI labda tusingekuwa tumeafikia maeneo mengi.
Niseme tu kwa kipindi kabla ya kuja kwa GRTI ilionekana wanafunzi wengi sana walikuwa wanashindwa kuhitimu level za elimu ambazo walikuwa wanaandikishwa, kwa maana kwa shule ya msingi lakini pia kwa shule ya sekondari. Lakini baada ya mradi kuletwa na tumeutekeleza kwa kipindi chote, tumeona lile tatizo la wanafunzi kutohitimu limepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini ambacho naweza kusema kwamba ninajivunia sana, cha kwanza ni wananchi kupata uelewa wa umuhimu wa elimu kwa wanafunzi, hasa watoto wa kike, na kuweza kuwapa nafasi watoto wa kike waweze kusoma ili kutimiza ndoto zao walizonazo.
Mimi kama kiongozi wa ngazi ya kata, kwenye ofisi yangu ya mtendaji, huko nyuma tulikuwa nakutana na kesi nyingi za watoto kuwa watoro mashuleni. Yaani utoro ulikuwa ni mkubwa sana, lakini kwa wakati huu utoro umepungua. Lakini kwa sasa wazazi kwa kweli ni kubali na nikiri, wana mwamko katika kusomesha watoto wao, na ndio maana ukiangalia hata matokeo kwa kipindi hiki shule yetu imefanya vizuri kwa kweli.
Naitwa Levina Nabos Manyonyi, ni mkazi wa kijiji cha Nkirizia na ni mama mwenye watoto 6, nimeolewa. Mimi baada ya kumaliza darasa la 7, bahati mbaya sikubahatika kuendelea na elimu ya sekondari. Baada ya kukaa, wazazi hawakuwa na uwezo wa kuniendeleza kielimu. Kwa hiyo ilitokea nikaolewa nikiwa na umri mdogo. Lakini sasa kwangu mimi, kwa watoto nilionayo, sitaki hata waolewe kwa umri mdogo niliolewa nao mimi, au wakomee kiwango nilichokomea mimi cha elimu. Yaani mtoto wangu aliyoko sekondari ndo namtegemea, maana ni mtoto wa kwanza, alafu ndo mtoto wa kike ambao kwangu mimi ana kipaumbele, nategemea aende zaidi. Shuleni kwake huwa naenda pia, nahakikisha madaftari, kalamu, wakisema kwamba kuna mchango fulani lazima nichangie. Matamanio yangu kwa watoto nilionao, wawe wa kike wawe wa kiume, nataka wasome mpaka elimu ya juu.
Elimu yangu nilimaliza darasa la 7 shule ya msingi Nyambuli. Sasa baada ya kumaliza shule ya msingi Nyambuli darasa la 7 sikuendelea. Nimeshaona hasara ya kutosoma, nimelima we na ufugaji, lakini nimekuwa kama mtumwa. Sasa sitaki na watoto wangu wawe na maisha kama yangu. Nataka nilete mabadiliko au waje kuniletea mabadiliko. Nafurahi sana mimi mtoto wangu kufika form 4 na wakati mimi sijafika. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi naona ni furaha.
Ukisomesha mtoto wa kike umesomesha jamii nzima, kwa namna ya kwamba mtoto wa kike ataanza kuelimisha watoto wake, ataelimisha wajukuu wake, hasa kwa sababu yeye yuko karibu na watoto. Tuna imani ya kwamba anaweza kaelimisha jamii nzima.
Ni dhahiri kabisa kwamba baada ya kuwa na matokeo mazuri kwenye mitihani yetu hususan kwa watoto wa kike, imepelekea wazazi wengi kuwafanya ama kuwaleta shuleni watoto wa kike, na mpaka tunavyoongea hapa, kwa mfano kwa darasa la kidato cha kwanza 100% ya wanafunzi wameripoti.
Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika kupitia huu mradi wa GRTI kama ifuatavyo. Kwanza kabisa tumejengewa choo cha wasichana matundu 8 na chumba kimoja cha wasichana wakiwa katika hedhi pamoja na tundu moja kwa ajili ya walemavu. Pia kupitia mradi huu wanafunzi wamefundishwa namna ya kushona sodo za kike.
Lakini bado kwa Nansore tumekuwa wanufaika wakubwa kupitia huu mradi wa GRTI. Tumepata matundu 16.
ya vyoo, yakiwemo chumba cha wasichana wakati wa hedhi salama, lakini na choo cha walemavu ambao hatukuwahi kuwa navyo, lakini kupitia huu mradi wa HakiElimu Nansole tumeweza kunufaika.
Mwaka 2019 nimefika pale nilikuta kama kuna mimba mbili hivi za wasichana. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020, 21, 22 kwa sasa kupitia mradi wa GRTI hakuna tena mdondoko wa wasichana. Lakini pia nataka kuongelea habari ya elimu ya jinsia. Elimu ya jinsia kupitia mradi huu imekuwa ikitoa elimu hii kwa watoto wa kike kupitia klabu ya Champion, na imekuwa ni chachu sana kwa watoto wa kike kwa sababu wameweza kujitambua.
Shirika la HakiElimu walitoa msaada wa ujenzi wa matundu, sikumbuki kama 8 au 10 ya vyoo, lakini kama jamii, nikiwa kama mzazi mwenye mwanafunzi hapa wa kidato cha tatu mwaka huu, tuliombwa kuchangia umwagiliaji wa jengo, mafundi wakiwa wanajenga kokoto na mchanga. Pia vile vile nilishiriki.
Shule hii kabla ya kupata mradi wa choo tulikuwa na choo ambacho kilikuwa na matundu 8, kwa maana ya kwamba walikuwa wanashare, wavulana wanatumia matundu 4 na wasichana wanatumia matundu 4. Sasa watoto tunao watoto wa kike 324 wanashare matundu 4 kwa wakati mmoja, maana yake pumziko wanaenda saa 4. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Alafu pia choo kile kilikuwa ni kile cha kudumbukiza, kwa maana ya kwamba hata harufu yenyewe ilikuwa ni changamoto. Lakini kwa sasa hivi ile adha ya watoto kukuta wamerundikana, wamepanga foleni nje ya choo imeshakatika, na tunachotumia choo kizuri kabisa ambacho kimejengwa na shirika la HakiElimu kwa kushirikiana na wananchi.
Tunatambua kabisa mradi huu ulikuwa unalenga masuala kwa upana zaidi, pamoja na kwamba mradi huu umetekelezwa katika wilaya 12 ambazo zina shule 67. Tunatambua kwamba hizi shule zina majirani. Majirani watakuwa wanajifunza kutokana na shule hizi tulizofanya nazo kazi. Na tuseme tu kwamba sio kwamba watajifunza, wameshaanza kujifunza, kwa sababu hata utaalamu wa utengenezaji wa hizi taulo za kike umeshasambaa sasa.
Mradi huu ninaamini kwamba unafika mwisho, lakini HakiElimu imetuacha sehemu nzuri sana, kwa sababu ninajua kwamba hata kama utakuwa umefikia hapa, bado hii elimu tutaiendeleza. Cha kwanza, HakiElimu imefanya na shule 8 ambazo imefundisha ushonaji wa sodo na mambo mengine ya ukatili wa kijinsia. Lakini halmashauri ya Ukerewe kwa kutambua na kuona umuhimu wa elimu ambayo HakiElimu imetoa na msaada ambao umetolewa kwa HakiElimu, wameweza kunichukua mimi kama mwezeshaji. Badala ya kuwezesha zile shule 8 ambazo ziko kwenye mradi, nimeweza kutoka nje ya shule 8 na kwenda kwenye shule 10 kwa wilaya ya Ukerewe ili elimu hii iliyotolewa iweze kusambaa sehemu nyingine. Na lengo ni kwa sababu ya kuona mafanikio yanayotoka kwenye zile shule za mradi. Cha kwanza, kama halmashauri ya Ukerewe imeanza kufuatilia na kuona kwa nini watoto ambao wako kwenye mradi wa kwenye shule za mradi mahudhurio yao yako juu, hawakosi shule. Walivyofanya hizo tathmini ndo wakakuta kwamba ni kwa sababu ya elimu wanayopewa na pia na vifaa ambavyo wanapewa kama taulo za kike.
Shukrani zangu kubwa nazitoa kwanza kwa viongozi wa halmashauri kwa kukubali huu mradi na kuwa tayari kuupokea na kuufanyia kazi. Tunatambua wametoa msaada mkubwa na wataendelea na msaada katika kuzisaidia hizi shule ziendelee zaidi. Shukrani za pili tunatoa kwa wanafunzi wenyewe na uongozi wa shule kwa sababu wamekuwa nasi muda wote wa utekelezaji wa mradi huu. Shukrani za mwisho sio kwa udogo, ziende kwa serikali ya watu wa Canada kupitia Wizara ya Maendeleo ya Kimataifa, kwa Kiingereza wanaita Global Affairs Canada, kwa msaada wao wa fedha ambazo ndo zimefanikisha utekelezaji wa mradi huu ambao umefikia mwisho. Ingawa umefikia mwisho, tunajua kwamba kwa mambo mazuri yaliyozalishwa na mradi huu, tunategemea Kwamba pengine hata wahisani wenyewe wataona umuhimu wa kuendelea na mradi huu, sio kwenye shule tu hizi 67, pengine kwa kuupanua zaidi uende kuwafikia wanafunzi wengi zaidi ndani ya jamii ya Kitanzania.